Miongoni mwa furaha ambazo zipo katika soka basi ni kuona timu yako ikiwa inachukua vikombe, lakini pia pamoja na furaha zingine katika soka ni kuiona timu yako ikiwa inashinda mechi. Lakini katika soka pia kuna furaha ambayo huwa inadumu na huwa ipo katika maisha ya kila siku, yani ni kuiona timu yako ikiwa inavaa jezi kali na jezi ambayo wewe unaweza ukaivaa na ukatamba nayo sehemu yoyote. Simba Sports Club leo hii wameweza kuzindua jezi katika kilele cha mlima Kilimanjaro, yani ni jezi ambayo imeweza kuzinduliwa katika siku ya leo. Na mzabuni wa jezi wa Simba ni Sunderland the only one, yani kuanzia sasa hivi unaweza ukaipata jezi ya Simba kuanzia maduka yote yaliyopo Kariakoo na mitaa yote ya nchi ya Tanzania, lakini pia nje ya nchi jezi za Simba zinapatikana kwa sasa. Ila habari ambayo nimeweza kukuletea ni kuwa Luis Jose Miquissone leo hii ameweza kuchapisha chapisho jipya akiwa ametupilia uzi wa Simba na akiwa ameweza kunyanyua bendera ya Simba juu. Hiyo inaashiria kuwa huenda mwamba kabisa ashamalizana na mabosi wa Simba, na kuna taarifa zinasema kuwa Mo Dewji ameweza kumzawadia zawadi ya Range Rover mpya baada ya kuwa amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Simba. Hivyo basi tuendelee kusubiri katika wakati huu kwamba huenda mwamba akaweza kutua katika kambi ya timu ya Simba hapo Uturuki ili kila kitu kiweze kuwa sawa. Simba Sports Club na Luis Jose Miquissone ni watu ambao walishawahi kufanya kazi pamoja, lakini yupo Mzamiru Yassin, yupo Clatous Chota Chama. Hawa ni watu ambao pia waliweza kufanya kazi na Luis Jose Miquissone. Lakini pia jambo ambalo ni la kufurahisha na ni jambo ambalo linaweza likawapa furaha, amani na hamasa mashabiki wa Simba ni kuwa hii jezi iliyoweza kuzinduliwa ni jezi ambayo hakika unaweza ukatamba nayo sehemu yoyote na unaweza ukaibuka nayo katika mitoko mbalimbali. Lakini pia furaha nyingine ndio hiyo ya Luis Jose Miquissone kuweza kuivaa jezi hiyo mpya na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na akisema kuwa kila laheri mnyama na huu uzi ni mkali mno. Hivyo huu ni mtoko na huu ni mwendo wa bata na jezi ya timu, yani jezi ya timu ya Simba. Watu wengi huweza kusema kuwa Simba huwa ni timu ambayo inazingua kabisa katika utoaji jezi zake, lakini mwaka huu ni timu ambayo huenda kama sio ya kwanza basi ya pili katika huu msimu kwa kutoa jezi kali. Lakini mimi niweze kukupa tu update kwamba kitu ambacho ni kikubwa zaidi hapa ni usajili wa Luis Jose Miquissone na huenda ndiyo ikawa furaha kubwa kwa mashabiki wa Simba kuliko hata upatikanaji wa jezi hizi katika maduka. Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye ni pendwa zaidi kwa mashabiki wa Simba, lakini ni mchezaji hatari na tishio kwa mabeki au na timu pinzani akiwapo katika uwanja. Yani ni mtu ambaye atakusumbua na ni mtu ambaye atakupa tabu sana ukiwa kama beki. Ili uendelee kupata update zote za usajili na mambo mengine kuhusu soka la Bongo na la nje ya nchi, kikubwa wewe ni kusubscribe. Subscribe, bonyeza hiyo button iliyoandikwa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe.